Mambo makubwa, mengine yale sisi wenyewe hatujamuomba. Bwana asifiwe. Sio lazima uwe umemuomba, ni mengi makubwa ametuwekea yale ambaye sisi hatujamuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Yale wewe hujamuomba. Hebu imagine wewe una yako umeweka limit. Kuna jambo unamuomba umemwekea limit. Kuna jambo unamuuliza mpaka hapa mahali. Yale wewe hujaomba, mengine makubwa, mengine marefu, mengine yako juu, Biblia inaniambia amekuwekea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wacheni tuendelee na kuachilia mioyo yetu mkononi mwake, tuendelee na kuacha fikira zetu mkononi mwake, tumwachilie yeye atamalaki na atawale maisha yetu. Praise the name of the Lord. Nikiangalia katika neno katika Psalms 100, if you look at it katika Psalms 100 pale mstari wa 4, Biblia inaniambia enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Na asifiwe. Hebu 100 mstari wa 4. Just read with Swahili. What is it telling us?
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Mkikuyu anasema nini?
Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake.
Bwana asifiwe. Enter, tuingie katika nyua zake na shukrani. Haleluya. Sijui kama wewe umerudisha shukrani ukiingia siku ya leo. Sijui umeingia ukiwa vipi. Sijui umeingia ukimwambia nini siku ya leo. Because hivyo ndio anahitaji kutoka kwetu, ya kwamba tuingie na shukrani katika nyua zake, katika nyumba yake. Wakati ambapo tunakuja kumeet siku ya leo, anasema tuingie malangoni mwake kwa kushukuru. Praise the name of the Lord. Just telling him, thank you Lord. Thank you Lord. Haijalishi kile uko nacho, haijalishi vile ulivyo, haijalishi maisha yako iko vipi, haijalishi kumekuwa nini, haijalishi kuko namna gani. Amesema tuingie kwa kushukuru nywani mwake kwa kusifu. Kama hivyo dakika hii tumesifu, kama hivyo dakika hii tumemuinua, kama hivyo tunamshukuru. Kwa hivyo waweza kuwa ukiona mwingine kama anafanya kazi ya bure, but tazama, hiyo ndio inamfurahisha. Hivyo ndio kuingia mbele yake. Na last Sunday tukamwangalia Daudi ya kwamba yeye kila akienda ombini alikuwa kwanza anamuinua Mungu, alikuwa kwanza anamtukuza Mungu, alikuwa kwanza anamuinua Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika kuingia mbele ya Mungu Baba, ati tuingie, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Haleluya. So kile tulikuwa tunafanya dakika hii ni kuingia, sisi tumeingia. Haleluya. Hebu imagine yeye ndiye anasema ni hivyo ndio kuingia. Naye hivyo ukiingia hivyo, yeye anasikia na anafungua mlango. Praise the name of the Lord. Haleluya. Ati nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya. Tulihimidi jina lake. Tusiingie tu kwa kuingia tu. Tusiingie tu kwa sababu kunaendwa ni Sunday, ni church leo, mi niende niko church. That is all. No. He requires us tuingie na shukrani ndani ya mioyo. Praise the name of the Lord. Na shukrani, tumshukuru, tumuinue, tumwabudu. Haleluya. Tumuinue, tumwabudu, tumshukuru. That is what he requires of us. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi sisi watu wana wa Bwana hatuelewi hivyo, na tunatembea katika hii dunia na uzito na mambo mengi ambayo wakati mwingine it's not supposed to be part of us because hatujaelewa kuenenda kwa Bwana. Sisi huenda tu kwa kumuitisha, sisi huenda tu kwa kuomba, sisi huenda tu kwa kumpatia mahitaji yetu, kumshukuru, kumuhimidi, kumuinua, kuinua jina lake. Hilo hatufanyi. Lakini angalia hapa, Mwandishi anasema tumshukuru, tukiingia kwa nyua zake na ndani, tuingie kwa kumshukuru. Bwana asifiwe. Kwa kumuinua, kwa kumuhimidi, kwa kumwambia yeye anastahili. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Bwana anahitaji kutoka kwetu siku ya leo. Hivyo ndio Bwana ananena nasi siku ya leo. Tuingie kwake kwa kumuinua, kwa kumuhimidi, kwa kumwabudu na kumwambia yeye yuastahili. Praise the name of the Lord. I don't know whether we are getting what the Lord wants of us. Sijui kama ndani yetu tunaelewa na tunajua vile Bwana anatuambia. Lakini that is what he requires of us. Why, ni kwa nini na emphasize haya yote? Bwana asifiwe. Ni kwa nini naendelea na kuemphasize haya yote? Tukiangalia katika Wafilipo, Philippians 4. If you look at Philippians 4, if you are there, Philippians 4. Be anxious for nothing, he says, for everything. But in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. Si kwa machozi, si kwa kulia, ni with thanksgiving. Tukirudisha shukrani. Hebu soma verse 6, 4:6, Philippians verse 6.
Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho.
Bwana asifiwe. Kiswahili,
Msijisumbue kwa neno lolote,
hold on. Tusifanye nini? Tusifanye nini? Tusijisumbue. Lakini nature yetu wanadamu ni kufanya nini? Ni kujisumbua. Amen? Hiyo ndio washida yetu, kujisumbua. Bwana asifiwe. Kujisumbua ndio kwingi. Na huku kujisumbua ndio kunafanya sisi tusiwe wa kupokea, wa kutembea na kupokea kutoka kwa Mungu. Tazama pale tumeambiwa tukiingia kwa nyua zake tuingie na shukrani. Hapa tunaambiwa tusijisumbue kwa jambo lolote. Mbali nini?
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
Bali kwa kila neno, kwa kila chochote ambacho kinaweza kuwa cha kukusumbua, kwa kila chochote ambacho unaona kama ni kizito, kwa kila chochote ambacho unaona ni pingamizi ndani ya maisha yako, everything, ufanye nini?
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Kwa kusali na kuomba. Kwa kusali na kuomba. First and foremost, usisumbuke. And that's the most dangerous part, kusumbuka. Badala ya kuingia kwake na kumworship na kumuona, thanking him, telling him, Father, asante. Kama ni njaa, kama ni ugonjwa, kama ni kitu umesikia, mwambie Baba ni asante. First of all, kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya adui haiwezi timia ndani ya maisha yangu. That much I know. Because amesema, niwe nikimwambia mapenzi yako peke yake itimie. Amen? Kama ni mapenzi yake, kile unapitia kitaendelea. Kama sio mapenzi yake, itakoma. Amen. So it's not for you kujali na kushinda ukishtuliwa na mambo. Lakini anasema tuombe. Be anxious about nothing. Tusisumbuke. Lakini kwa kila kitu, kwa ombi na
Kusali na kuomba
kwa kusali na kuomba pamoja na nini?
pamoja na kushukuru.
So ametuambia ni lazima tushukuru tu saa ile kuna mazuri. Ndio ni ngemi ti cia Ngai ti cia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mawega only. Ngemi cia Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa ona gũtarĩ na mawega. Amen. Bwana asifiwe. So anasema pamoja na nini? Na kushukuru. So chochote ambacho unapitia, mwana wa Mungu, shukuru. Hebu sasa Badilisha ombi because ushamwambia kile kitu chochote unataka. Amen. Si umemwambia? Kuri undu utamwirite? Kile uragerera he undu utamwirite? Tuhoyete tukehinga tukamwe mo. Bwana asifiwe. Lakini shukrani kwa sababu ya hayo unapitia turudishi. Amen. Kwa sababu ya yale wewe unapitia hurudishi shukrani. Hebu mrudishie shukrani. Thank you Lord. Wewe umekubalisha ifike, maana kama ungetaka haingefika. Lakini imefika na nimepata haya na nimeona haya kwa sababu wewe unajua sababu yake. Mimi leo nakushukuru. Na usimshukuru kwa mzaha. Amen. Usimshukuru kwa kumpima Bwana, mshukuru from deep inside your heart. Bwana asifiwe. Mwire ni thank you. Onakoragĩrĩra marĩkũ. I keep on telling you, mimi kwa ushuhuda wangu, mimi mambo mengi nilipata breakthrough si kwa sababu ya jambo lingine. Zingine nilikuwa namwambia ni thank you, na ninaenda na nitaenda nisimame mbele ya watu na nitawaambia wewe ni Mungu mkuu. Na ujue mimi kwangu Baba Mungu bado hujatimia, lakini kwa sababu najua unaweza, I am going to tell them you're a great God and you're a worthy God. Na leo nitakusifu na leo nitakuinua, na watu wakiniangalia kwa kanisa wajue bas gũtirĩ ũndũ atekĩirwo. Amen. Bwana asifiwe. Na sikuwa namwambiaga na mzaha, na sijawahi mwambia Mungu asante na mzaha, hata nikiwa na ugumu aina gani ama na uzito aina gani. Kesho sijui ni vipi, kesho sijui tutalala nje ama tutalala wapi. Kuna siku nilimwambia, siku ile muambia tulikuwa tuko na rent ya mwaka na kitu, rent ya mwaka na kitu, na mwenye nyumba anakuja anakunywa chai nasi pale, na anatuambia tuchukue rent ya huyo neighbor across. Alikuwa magistrate, alikuwa ameenda kufanya campaign akawacha job. Akawacha huyu aliwacha kazi na walikuwa wakinilipa pesa, sasa nimemfukuza. Umesikia? Jamaa ilikuwa inaonekana ni kama yeye ndio caretaker na ako na rent ya mwaka na kitu. Mwenye nyumba. Hata tax people came wakamwambia lipi tax na ako na hizi manyumba zote, because watu walikuwa nadhani ni kwake. Tujalipa mwaka na kitu. Anakuja anapinduka huko anazunguka, anakuja kwetu anaitisha chai. Ndoka kwa nyina hapo kunywa chai. Na sasa hiyo sina hata 5 bob ya kununua kikombe ya maziwa. Naambia watafuteni. Kuna shilingi 5 mahali Mungu hawezi tuma mtu kama huyu huku tuwe hatuna maziwa. Tafuteni kila mahali kwa nyumba. Na wanatafuta na wanapata 5 bob. Jamaa alikuwa akiuza maziwa ya kupima 5 bob. Ya kikombe ilikuwa ni 5 bob. Jamaa wanakimbia maziwa. Hey. Nampatia chai, ajua kuku ana pesa ya maziwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaingia anakunywa chai na anaenda. Sasa hiyo hatujalipa, anapiga kelele ule ule, unaona amefutwa. Na alienda kujifanyia campaign. Nimemfukuza. Wakimaliza funguo zinaletwa hapa. Sisi ndio tulikuwa mafunguo tuweke, nini tuweke. Sijui mimi nilikuwa namwangalia shida, sijui tutalipa zako lini. Lakini that's the way it was. But my dears, nilikuwa narudishia Mungu shukrani, namwambia ni asante. Na nikamwambia Baba, hata akikuja atutupe nje, nitatafuta nylon, nitafunika vitu vyote na nylon, ama nipeleke pale kwa kale kashamba ketu kako pale nifunike na nylon. Na Mungu nitakusifia hapo, and I meant it. Hawa kama hawatasifu, hata kama wataenda baba na watoto wajifiche, nilikuwa najua nitatafuta hata kadarama na nitapikia hapo juu ya vitu zangu, watu wakipita waone kama nimeruka kichwa. It had come to that. Nilikuwa nimefika hapo mahali pa kumrudishianga shukurani na kumwambia sijali, hata kama kukoaje, you're still my God. Na sitakukana Baba, na nitaendelea. Na walikuwa wakikuja kwa nyumba tunaomba, wanapona. Kwa hiyo hiyo nyumba, watoto wao wamefukuzwa shule karibu mwaka, wangu wamekaa, sijali, namwambia ndio nijue sijakukosea, na ndio nijue napitia haya juu nataka hawa wa hawa wacha warudi shule, wangu wakae. Aya nĩ mathome mwathani, no ndĩrenda rĩrĩ as a sign atĩ ndikũhĩtĩirie na hujaniacha. Fanyia hawa. Hakika Mungu anawatendea like this. Wanaenda mashule, wanapewa, wanaambiwa mtalipa na installment, wanarudishwa shule. Mwingine hata alikuwa mpaka uniform. Haleluya. Wangu wako kwa hao. Si nilimwambia nitamrudishia shukrani, nitalia. Si nitasema ni asanti because nimejua bado tuko na wewe. Haujaniacha. Amen. So anatuambia nini? Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made to God. Amina. Bwana asifiwe.
Na kurudisha shukrani, na Kiswahili inasema nini? Na kwa
Pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zetu na zijulikane na Mungu. Amen. So ukienda kwa Mungu uendi na hapo uko hivi nusu, uko hivi. Go to him, mrudishie shukrani, be happy, speak to him. Ukijua ni baba yako mnaongea na yeye, kwa sababu siku ile atataka. Haleluya. Siku ile atataka, watu watashtuka. So sio lazima ushinde ukiwani na kulia na kulia. No, mpe maombi yako na mostly kwa kurudisha shukrani. Number 7 inasema and the peace,
Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu o na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Soma na Kiswahili.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote.
Amani ya Mungu. That means when he says na amani ya Mungu ipitayo akili zote, it means uwe unapitia jambo ambaye mwanadamu mwingine akikuangalia anaona wewe kichwa yako imeruka, magurukire. Lakini unapitia mtu akikuangalia anashindwa, huyu haoni maisha yake vile iko, haoni vile imebadilika. Kusema ukweli, wacha nikuambie, ile Christmas niliwaambia hapa tuliletewa nyama na shosho ya kina Kinyua, ametoroka kwake hakuambia, because alikuwa mama ni mama, anajua watoto wangu wanasumbuka mahali. Hata kina Pauline walikuwa wanasema somehow waliguess tu athire kwa gĩtĩo ũcio. Hallelujah. Kanyama akaleta vizuri. Imagine Christ, hiyo nyama. Hey, hiyo that's the Christmas I'll never forget. Christmas to anticipate kukula. Wacha nyama chakula. Mama akakuja. Kidogo tena tukakuwa tena tumeambushiwa na watu. Unajua as much as tulikuwa hatuna vitu, kwetu kulikuwa kukauki watu. Amen. Nilikuwa nawapatianga strungi nawaambia ng'ombe imekataa na maziwa. Bwana asifiwe. Siku hiyo shosha akakuja na nyama na tukakuwa good time, na wale walikuwa wamekuja, kulikuwa na mnabii mmoja alikuja, that was the first day alikuja kwetu, akaletwa na wale ambao walikuwa kuja kwetu kutembea tu. Na after that, because that mnabii was the first time aliingia kwa hiyo nyumba yetu, walikuja tu na akawa wa kuminister. Tukisimama tuombe, Bwana akaanza kuongea kupitia yeye. Na that particular day after ameongea na akaketi, shosho akasema, eni kaĩ ndareyũragia kaĩ magũrũkire. Yaani ilibidi siku ya aongee ile ilikuwa ndani ya moyo wake. Mimi nilifikiria watu vichwa viliruka. Ni kweli watu ambao walikuwa kazi wote wanaishi pande, sasa wako pande hii, hakuna job, hakuna chakula, hakuna nini, watu wako home, anashindwa ni nini na hawezi kawauliza. Unajua ni ngumu yeye ati aulize. Kwa hivyo siku hiyo akakiri, hey, nilikuwa najiulizanga kwani hawa vichwa viliruka. Lakini sasa kwa sababu huyu ambaye alikuja na tumjui, siku hiyo ya kwanza ndiye minister, huyu shosho akiwa pale aliketi chini sasa akapumzika. Na ndio akasema kile kilikuwa ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
So imagine kunaye amani ipitaye ufahamu wa mwanadamu katika maisha yako, wakati ambapo unapitia kitu ambacho mwanadamu mwingine anaona ni kama umeruka kichwa, because sio kawaida kuwa unaishi hivyo na huwa unaonekana tu ni kama uko na amani. Ataona ni kwa hakika wataona ni kama kichwa yako ni mbaya, si ndio? Na hivyo ndio neno inatuambia nayo amani, wakati ambapo tutamuomba tumpatie kila kitu kwa kuomba na kwa shukrani. Haleluya. Na kukumuinua yeye, na tusiwe wa kushtuliwa na chochote na situation aina yote. Nayo ile amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote. Bwana asifiwe. And the peace of God which surpasses all understanding. Because another person will not understand what you're going through. Another person will definitely think umeenda, umenoki, you've gone cuckoos. Letiguo. Mekuga nĩ wagũrũkire nĩma. Ũyũ na nĩ mutumia wake agũrũkire. Mwana witũ atakĩhanaga ũguo. No ahikania nũ. And there's Anaona huyu ni mbaya. Mzazi wa pande hii anaona ni huyu. Amen. But nyinyi mko na amani ambayo inapita ufahamu. Wale hawawezi fahamu hiyo amani. Amen. Na neno inaendelea na kusema nini? And all which surpasses all understanding will guard.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo.
Nia zenu katika Kristo.
Kwa hivyo hiyo amani ambayo inapita ufahamu wa watu itakuwa ndani ya moyo wako, na ndio utakuwa so peaceful. Unalala unaamuka vizuri, unacheka. Hata kulikuwa kunachekwa kwangu, naambia nyamazeni, sasa mnacheka, neighbor huko atadhania mnakula nyama. Amen. Naambia mami nyamaza, mami nyamaza. Sasa wako hivi wakichungulia TV kwa wenyewe. Ni kama niko hapa na niko huko kwa mama Kanyi naona TV. Usiku kama hawajafunga dirisha sitaona. Sasa walikuwa kwa madirisha hivi. Juu TV yetu ilikuwa imeungua, imeungua, ka screen kamebaki namna hii. Like this. You couldn't take it to the fundi. Couldn't buy another one. Ka screen kaliungua, kakakuwa hivi. So hapa tu ndio palikuwa panaonekana, kichwa ya mtu inaonekana ndefu. Hey. Hallelujah. Nao wamecheka. Shule washafukuzwa, wamejaa kwa nyumba wote. Jamaa tu ndio ilikuwa inaenda kutafuta tuition na huko inatafuta, akipata 100 saa ingine anasaidia kupeleka brother yake mdogo shule. Wanabebana na huko. Siku nyingine walikuwa wamebebana siku ya ile mgomo ya Michuki kwa matatu. Wakabebwa kwa kilori kingine. Watu wa Kiambu sawa walikuwa wanapatiana watu lift, wakapewa pale Muthaiga lift, wametoka tao. Mlitoka miguu tao ama miguu tao? Walikuwa wamefika Muthaiga, wanaelekea Kiambu. Lori ingine ikasimama hapo Muthaiga akawabeba, wakatupwa huko nyuma, wote wamenyamaza. Na yeye ndugu mdogo ameshika brother yake, ati alituambia, mami nilikuwa nashindwa kwani haoni tuko ndani ya dark. Naombi, mama, I was just asking for the blood of Jesus. Blood of Jesus. Alikuja amehoma, amekasirikia brother yake. Kwa nini waliingia kwa kilori? Wako dark. Alifikiri wanaenda kuuzwa, kuchinjwa. Hivyo ndiye aliniambia. Bwana asifiwe. Haleluya. But hebu oneni wana wa Bwana. Lakini bado amani ilikuwa kwa ile nyumba. Watu walikuwa wanakaa na tunaongea na tunacheka. We didn't know tomorrow. Amani. I am talking about amani kwa sababu Bwana hakika huweka mtu amani. Wewe ukiendelea na kumrudishia shukrani katika situation yote. Tusirudi kusumbuka. In everything, in everything tumrudishie shukrani. Be anxious for nothing. Tusisumbuliwe na chochote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Problem yetu ni kusumbuka, and the moment unasumbuka, then wewe inaoneshana kwa Mungu you don't trust him. Praise the name of the Lord. Hallelujah. If tukiangalia, hakuna siku mtu huomba Mungu, Mungu hasikii. Hakuna siku ombi lako haliwi mbele ya Mungu Baba. Hakuna dakika hata moja mtu huwa anaomba na Mungu hasikii. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because if you look at, look, nilikuwa naangalia naona katika Ufunuo wa Yohana. Let's look at chapter 8. Revelation 8. Hapo, I mean, Revelation, Ufunuo wa Yohana 8. Bwana asifiwe. I don't know whether it's 3, 4 there somewhere. Nilikuwa naangalia naona. I saw the seven angels stood before the God, and then they were given the seven trumpets. Na malaika mwingine, and another angel came and stood at the altar having a, yes, that's the one I'm looking for. Just read Ufunuo wa Yohana 8. Hebu soma verse 3 and 4.
Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki.
Bwana asifiwe. Ha, hebu soma kwa Kiswahili.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Hebu sikia. Sikia. Mzungu, hebu nimsomee mzungu. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. Hallelujah. Huyu malaika ako wapi? Mbele ya kiti cha enzi. Tathoma na Gĩkũyũ kahora mũgĩkũyũ aigue.
Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ
Akĩnengerwo ũbumba mũingĩ
nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya
nĩguo awonganĩrĩrie nake.
Na mahoya.
Uvumba ni jambo ambao huchomwa. Saa ingine hata mkipita huku kwa Wahindi, si unasikianga wakinuka? Most of the time Wahindi huchoma hiyo jambo. Waislamu huchoma sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anasema hiyo ndio huyu malaika alipewa. Na akapewa nyingi. Ndio nini? Nĩguo eke atĩa?
Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre
Awonganĩrĩrie na mahoya marĩa amũre.
othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki.
Bwana asifiwe. Hapo achanganye na uvumba. Uvumba ukichoma, nishachoma, hiyo harufu haitoki kwa nyumba. Hiyo harufu ni very strong. Sasa hii ndio anapewa manukato haya, achanganye na maombi. Maombi ya nani? Ya watakatifu. Soma na Kiswahili.
Na moshi ule
Namba 3.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi
Akapewa uvumba mwingi
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote
uvumba ule autie pamoja na maombi ya watakatifu wote. So uvumba akachukua maombi akautia pamoja na uvumba na maombi anazitia pamoja. Alafu
autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu
juu ya madhabahu ya dhahabu
iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Pale mbele ya kiti cha enzi. Haleluya. Na wewe unataka kuniambia Mungu hasikii maombi? Let us just give him thanks. Maombi yetu tukienda kuomba, mwambie ni asanti. Mupe kile unachohitaji, alafu mwambie ni asanti. In whatever situation I am, katika kile napitia, vile nilivyo Baba, I thank you. Amen. Because yale maombi ya watakatifu, hayo maombi si ya wale wako huko tayari. Unataka kuniambia ni ya wale wako huko tayari? Ni ya maombi wale wako huko? Ni wale watakatifu wake wako hapa. Na ndio anasema yale maombi anaona yanachanganywa vizuri na uvumba pale kwa dhahabu pale wanaweka mbele ya Mungu Baba. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo ndio tunaambiwa siku ya leo, akaweka mbele ya madhabahu. Haleluya. Uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo nilikuwa nasoma hili neno, kuna time niliketi nikamkumbuka Mchungaji hapa the other day, na akasema kuna time alikuwa anaambiwa, ona, ona, ile ni kaburi yako, ungelishazikwa kitambo sana. In other words, kama vile alikuwa akituambia asubuhi, wameshatoa dua aina nyingi sana ili afe, na Bwana akamwambia ile ni kaburi yako, ungelikuwa ushazikwa kitambo. Na akamwonyesha vile kaburi yake ingekuwa kameachiliwa tu kako hapo, na akamwambia isipokuwa ni maombi yako na wale nyinyi huomba nao, ungelikuwa ushakufa kitambo. Amen. Na unataka kuniambia wewe maombi yako hayako mbele ya Mungu Baba, ushinde ukiona ni kana kwamba hasikii. Yeye hakuwa anajua kuna jambo kama hilo liko, ni Mungu alimfunulia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeye wakifanya yale wanafanya, ego kwa kiuga we mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Ona kũrĩa mũciĩ ndamenya ndirĩ na irio, nĩakĩte we ndaga kũrĩa ũmũthĩ ngakĩrĩa rũciũ. Maikara nyũmba rĩu matiarĩkirie cukuru. Haleluya. Si walimaliza? Na nikaenda graduation. Nakumbuka nikiambia Wango siku ya graduation yake, mami, pinch me, am I asleep? Ananiambia mami ni nini? Kwa sababu yako ndio ilikuwa na ile vita kali. Am I asleep? Naambia mom. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini silifika mwisho. Haleluya. Praise the name of the Lord. Akarudi tena akaonyeshwa tena maombi. Akaambiwa enda watu wangu waambie. Uliambiwa utuambie nini kuhusu baraka? Watu wafanye nini? Watubu. Haleluya. Simple. Akasema sisi ni tajiri. Akaamua Mungu akamwambia ona, ona kile nimewawekea. Lakini hatujielewi. Tuko so busy, ile tu kidogo unang'ang'ana nayo, ile tu unafikiria. Tuanzeni kumrudishia shukrani. Kile ushaomba kiko pale juu ya dhahabu mbele ya kiti cha enzi, na uvumba unamfikia Mungu kama nini? Harufu nzuri inamfikia kwa pua lake. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu hivyo ndio neno linaniambia. And another angel came and stood at the altar having golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. Hallelujah. Ombi yako iko mbele ya Bwana. Malaika tu iwashia anaendelea na kuiongezea uvumba. Baba inamfikia vizuri, inanukia vitamu. Bwana asifiwe. Manukato yanamfikia Bwana. Imagine maombi yako yanamfikia Bwana kama manukato matamu. The brother Irogo. Harũrũkai na ihenya, rĩu nĩanukĩrĩire mũno. Harũrũkai. Mũmũhe kĩrĩa arenda. Amen. Bwana asifiwe. That is the way it is. Tuondoeni uoga na kushinda tukilia. Hiyo kilio iishe kutoka siku ya leo. Number 4 inasema nini?
Nayo ndogo ya uvumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambata mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio.
Ayayaya. Kiswahili.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Ayaya. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na nini? Pamoja na nini? Na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Ndogo ikiambata maniũrũ-inĩ wa Mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe. Turudishieni Mungu shukrani. Ukisha wewe enda mbele yake, mwelezee, Baba, tazama haya, lakini Baba nashukuru. If it be thy will, nashukuru. Si Yesu hata msalabani alimuomba Bwana hivyo? Bwana asifiwe. Si akiwa msalabani hivyo ndiye aliomba? Kamwambia Baba, nakusihi niondolee hiki kikombe, Anarudi anasema, lakini kama ni mapenzi yako nitakinywea. Karudi tena, Baba niondole. Aliposikia haiondolewi na hakusikia sauti, akajua ni mapenzi yake. Twende kazi, nipe nguvu basi. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mambo zingine mtu pita ndio uruke pande hiyo ingine. Ukirudi ya pande hii usimame siku ya leo kama vile nakuambia, nikuambie Ngai nĩekaga. Ngai nĩekaga. Nĩarũagĩrĩra mũndũ, nĩahũraga thũ. Mwishowe wanarudi kusema ningelijua huyu singepigana naye. Mi sometimes nishaangalia nikaona wengine alikubalisha ili leo waseme wajue kuna Mungu, kama vile Bishop aliwaambia hapa asubuhi. Mwingine alinipata akasema, hakika tulikuwa tunasema ukiona ni Joyce kuna God. Wale wale kwa maono wanaonekana wameenda kwa wachawi, wameenda kwa waganga, na hajuangi sisi uona. Hajui mara hizo mbili gari ilikuwa imefunguliwa bolts usiku, akiambiwa usijaribu kwenda na hiyo gari. Asubuhi akaamuka ananiambia, unaona nimeona gari imefunguliwa bolts baba usiku. Nimeona kwa maono na nikaambiwa nisijaribu kwenda na hiyo gari. Akitoka anamwambia, we kumbuka maono umeniambia nini, angalia hiyo mguu. Na hakika twice the same person, huyo huyo ndio mwenye kuja kuniambia tulikuwa tunaongea tukisema hao hao ndio the same group ambaye aliwapata TZ. Amen. Na up to today hata ashinde hapo na tuongee na niambie nisaidie. Shika. Hajuangi ati yeye Baba ashatuonesha na Mungu ashatueleza na tunajua yeye ni nani na ufanya nini. Amen. Na mimi nasema Bwana alikubalisha ili siku ya leo nikuambie mrudishie shukrani. Ombi yako peleka na pia na shukrani. Mungu akupatie amani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu. Siku inakuja kama ya leo, akushike akusimamishe, adui waibike. Haleluya. So wacha kuona ati ime take so long, just give him thanks. Mwambie ni asanti. Endo mwambie ni asanti. Hata ukienda Baba uliona inafaa hii, thank you. Lakini mimi najua Baba ukitaka hata mwaka mzima unaweza nilipia hii nyumba. Sijamwambiaga hivyo siku nyingine. Na hiyo ilifanyika like this. Haleluya. Na kutoka siku hiyo sikurudi tena kulia kwa sababu ya hiyo nyumba. So all this Baba anatufunza. Yeye yu karibu sana na wewe vile wewe hujui. Amen. Moshi ule wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama amemaliza huyo malaika. Naye huyo malaika akakitoa kile kichezo akakijaza moto wa madhabahu. Aha, hebu soma 8:5.
Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ, akĩũita thĩ igũrũ. Gũkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni o na gĩthingithia gĩa thĩ. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na
Tũkũrũgamĩrwo hau ndirenda ũhoro wa araika acio angĩ. Number 5.
Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Bwana asifiwe. Ule ule ambaye anachukua maombi na kuyapeleka mbele ya Baba pale kwa kiti cha enzi. Praise the name of the Lord. Kwani hebu nikuulize, ule Mungu wewe ambaye unamwamini ni Mungu gani? Sio huyu. Sio huyu Mungu ambaye maombi inaletwa kwake na yeye anasema mpaka anaongeza uvumba maombi ije vizuri kwake. Anarudi anajaza moto ndani ya ile inaitwa nini? Ha?
Chetezo.
Kitezo.
Chetezo.
Chetezo. Anaimwaga juu ya dunia. Kunatoka ngurumo na radi. Agĩtĩka ihoya rĩaku. Amen. Agĩcokia mahoya maku. Akijibu. Na ni kweli akijibu aji polepole, uja anatisha ulimwengu na watu wanakuogopa. Na wengi wanakaa mbali na wewe.
Haleluya! Kulingana na vile mtu alikuwa amekuinukia, kulingana na vile adui alikuwa ameapa kukumaliza. Praise the name of the Lord. Yeye hutenda, wewe unahurumia adui. Yeye hutenda, unahurumia huyo ambaye alikuwa anajaribu kukumaliza. Yeye hutenda, anatetemesha adui mpaka wanasema Mungu wa hawa ni Mungu na wachaneni na wao. Amen. Si alifanya hivyo kwa mali ya Israeli? Adui wa wafalme walikuwa wanasema wachaneni na wao. Mungu wao ni Mungu. Mungu wao hupigana pamoja na wao. Amen. That is the God we serve. Amen. Kwa hivyo tuacheni kuogopa na tusiteteshe Mungu. Tuendeni kwake kwa kumrudishia shukrani, na yeye atafanya mambo ambayo wewe mwenyewe hata hujafikiria. Neno simetuambia yale wewe hata hujaomba na hujafikiria, ndio yeye ametuwekea. Haleluya. In fact, sometimes muona kama sisi limit Mungu. Bwana asifiwe. He tubeca njake kanyũmba kanini ũguo, ũramwĩtia tũbeca nĩ wakwĩra arenda gũkũhe tũbeca, yakwa arenda gũkũhe kĩrunda, nawe ũramwĩtia tũbeca. Amen. Bwana asifiwe. Yeye hutenda yale ambayo hata wewe mwenyewe hujafikiria na hujaomba. So siku ya leo, wana wa Bwana, wacheni tujiachilie kwa mkono wa Mungu Baba. Wacheni tujiachilie hapo kwake. Wacheni tuache atuongoze na atupeleke. Wacheni tuache aitwe Mungu ndani ya maisha yetu. Tuendeni kwake kwa shukrani, kwa kumuinua, kwa kumwabudu, kwa kunyenyekea. Yes, siwezi sema kile wewe unapitia ni jambo rahisi. Siwezi puuza yale wewe unapitia. Siwezi puuza huo uzito. Siwezi puuza yale wewe uko nayo. Because we all, sisi wote huchukua vitu differently. Amen. Sisi wote huweza kupasivia tofauti. Some are strong, wengine ni weak. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao ni strong and they can go to any length. Waliponyang'anywa vitu vyao, waliambia Daudi, tutakutandika wewe. Walipoamka tena waende wakachukue na Daudi, ilifika mahali wengine walichoka na wakabaki. I'm sure walibaki kwa sababu mioyo yao ilikuwa chini na wanaona kama hii journey wanaenda kutafuta wake wao na vitu vyao ni bure. Amen. Some give up very easily. So siwezi sema ni kitu rahisi, but ni rahisi ukienenda tu kwake na mwambie asante. Mimi Baba niko na haya, lakini nakurudishia shukrani, na mimi nakuabudu na kuinua na kushukuru. Nipe nguvu niweze kutoboa. But Baba ni asante, hata kwa haya ambaye naona, hata kwa haya ambaye napitia. Wacha jina lako mwishowe liabudiwe na liinuliwe, maana nitajua ya kwamba wakati nitafika pande ile ingine haitakuwa imegharimu mkono wangu, bali ni mkono wako Mungu utakuwa umetenda hayo. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo wacheni tuelewe na tujue vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Wacheni tuelewe, wacheni tumwachie, wacheni tu surrender all unto him. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because sometimes tebu tueleweni kwa nini yeye hutumana na encouraging messages. Kama vile alikuwa ametumua sasa hivyo akiambiwa habari ya hilo na akiambiwa enenda usalimie watu wa nyumba yako na usalimie watu wangu. Hallelujah. Would that be an imagination from your mind? Amen. It's not an imagination. Ni Mungu mwenyewe, tuelewe yuko nasi hapa kwa hapa. Lakini moyo wako uko vipi? Ũrũgamĩire hawe ũraringithania Ngai nao kana naki? Bwana asifiwe. Unamweka kwani unamuona vipi? Because the moment utalearn kumrudishia shukrani, kumembrace, kusema ni asante na condition yoyote ambaye niko nayo, naye Baba, kwa sababu haya maombi yako hapa, atatuma malaika wake. Tumeona amerusha moto, kukawa na earthquake, kukatingizwa dunia. Bwana asifiwe. Mungu akija akujangi hivi polepole.
Hatiri mwathani ndokaga whisper aguo kahora ũguo kahora, hakuna kuja na anatingiza. Bwana asifiwe. Kuja anatingiza na anafanya kijambo. Kama ni pale kazini anatingiza, unaona wengine ametupa kando na anakuweka kiposition. Ala, unashindwa kwani kumeendaje? Ala, mimi nimejipata niko kwa hii position. I was laughing tulipokuwa kwa meeting ya siku ingine pale Sahara. I went to the meeting ya pastors that particular time just before the election. Sijaenda kwa hizo meetings for a long time, but just before election we sat down in a meeting in Sahara na mapastors, na nikasikia mimi huyu Kawanjiku simjui, sikuwa namjua, but nikasikia watu yeye mwenyewe akaja sasa, nilikuwa naomba tumuombee na tumkumbuke because anaenda kusimama kama MP. Wewe yeye mwenyewe vile alisema hivi, wacheni mimi niwaambie ukweli. Kama kulikuwa na kuchagua, mimi sikuwa najiona kama niko pale mbele. I was number 2 3 huko nyuma. Sasa kile kimefanyika sielewi, kwa sababu wale walikuwa pale na ambaye alikuwa wasimame ndio wachukuliwe, mimi waliondoka. Leo niĩ ndirekorire ni niĩ ndĩ wika. Sasa tuambia rĩu niĩ hoerai. Because actually wale wengine I think waliondoka wakaenda chama hizo zingine. Yeye akajipata ako alone. Huyu alikuwa kijana, hata nilisikia pastor mwingine wakicheka, about two pastors. Walikuwa wanaendaga na yeye missions. Alikuwa na evangelize kwa uja na kwa uja. Haleluya. Si vile tu mapasta wanamchukua vile kwenda tu kuhubiri nje. So huko walikuwa wanaenda wana evangelize na wao. I have two pastors there talking. Sasa alikuwa akisema, acheni niwaambie, mimi sijui ni nini, lakini nimejikuta. Si mtu nimegombana, hawakushindana, hawakuenda kwa polls ati wewe wa UDA wewe ndio sasa tutakuweka, huyu umeshindwa, huyu mwingine ndiye ameingia. Wale walimuondokea. Yeye alituambia, I was not the first, I was not second. But mimi nimejipata. Na kwa sababu nimejipata, simunisupport. Hivyo tu. So ndio nawaambiaje, Mungu hutingiza, ufanye tu kikitu. Aya, okay, kora. Sasa inabidi usimame fahamu. Na hivyo nilimwangalia kijana nikacheka peke yangu. Najua mimi simjui, ni wale wa pastors wale wanamjua ndio walikuwa wanatoa ushuhuda wa vile walikuwa na vile washaenda na vile nini. Mimi nilismile. Nikafikiria yenyewe mtu ujikuta tu katika situation ambaye wewe mwenyewe ukijipima katika maisha yako, ai ni ari uguo ndikorete haha ndĩmũhunjagĩrie ndirĩ hingo meciria makwa marĩ meciria no hunjie mbere ĩyo. Amen. But nilijikuta and the situation just continued that way. Praise the name of the Lord. So wacheni wana wa Bwana tujue sisi ni kina nani. Maombi yetu iko mbele ya Mungu. Uvumba imechanganywa nayo inafikia Baba. Atakuja malaika atatingiza. Bwana asifiwe. Atabadilisha, atatingiza. Unapata njia umefunguliwa. Neighbor hapo alikuwa na shop inapingana na wewe, unajipata imefungwa. Okay, kora street ni manu wewe na duka. Ala? Customer wamejaa, hata unaanza kukopa vitu. Wamekujalia. Na huko una expect kama hiyo. Yeye ubariki mtu na jambo hata wewe mwenyewe unashindwa utahandle namna gani. Amen. Because amesema yale ametuwazia ni mambo makubwa, si yale wewe unafikiria. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Si tutoke ndani ya nyumba tukiwa tumebadilika. Si tutoke tumechukua. Si tutoke tukimrudishia shukrani. Si tutoke tukimuinua. Si tutoke tukimwabudu. Hata kama kuko namna gani ndani ya maisha yako, mwambie ni asanti. Mwambie ni asanti. Kile ninapitia asanti. Kile nimeona asanti. Mimi sijui nilishakupatia. Leo mimi nakwambia tu Baba, mapenzi yako na itimie. Mahali unataka nifike, nitafika. Adui hata nifikisha. Kile wananitakia hakitafanyika. Mimi na wewe utukufu wote na ukurudie wewe. Praise the name of the Lord. Bwana wabariki na watendee mema. Tukikubali na tukikaa vile anataka, atatingiza dunia. Malaika atachukua nini na ataweka moto na atakuwa kumwaga duniani for your sake. Bwana wabariki, awalinde, awahifadhi leo na hata milele.